Nikishindwa nitarudia tena. Kwangu kukata tamaa ni mwiko. Kukubali au kukata tamaa sio jambo rahisi. Macho huonja kabla ya ulimi na yana njaa zaidi ya tumbo. Maumivu ni njia ya mafanikio. Kila siku ni siku nzuri. Fanya mema. Fanya kwa uhakika. Usilie sana sababu ya mtu mwingine, cha muhimu maisha yanaendelea. Ukoloni haujaisha. Sasa upo kwetu vijana. Siri ya kuwa na furaha ni uhuru na siri ya uhuru ni kuvumilia. Hujachelewa kuanza tena. Hakuna maana ya kulifahamu jambo kama huwezi kubadilika. Nimekuja tena kusema asante. Kamwe sitaruhusu yeyote anipande kichwani na miguu yake michafu. Fanya vitu vinne. Ya kwanza, fanya kazi. Ya pili, fanya kazi. Ya tatu, fanya kazi. Pesa ni baada ya kutatua matatizo ya watu. Wachanganye kwa wema wako. Nahitaji kufahamu zaidi. Wanadamu wana maneno. Mungu ananena. Fanya kitu roho inapenda. Kimya ni chanzo cha uimara. Usinidharau, hujui kesho Mungu kaniandalia nini. Nashangazwa na pendo lako. Sasa naweza kuona vizuri. Chagua kuongea ukweli mwenyewe au mtu mwingine kukusema ukweli. Kuwa wewe, kuwa mwenyewe. Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Sipambani kuwa bora kama wewe, bali napambana niwe bora kuliko jana. Ukipewa shikamoo mjini ujue unajulikana. Mafanikio huja kwa waliobizi kuyatafuta. Usilolijua litakusumbua. Jitahidi uwasamehe, lakini jitahidi usiwaamini tena. Ubora wangu haupimwi kwa maoni ya watu. Akili ya mnafiki haiwezi kutawala akili ya mwenye hekima. Tabia haina mwaka mpya. Labda ni kweli, lakini je, yanakuhusu? Maisha ni kutafuta na sio kutafutana. Kumbuka malipo ni hapa hapa duniani. Mungu hawezi kukunyima vyote. Fikiri kabla hujasema. Sikilize wanaokupinga. Wana ujumbe mzuri katika maisha yako. Bora ukae kimya, usalimike. Kamwe usiogope kubadilisha kitu chochote katika maisha yako. Akili kichwani, Mungu moyoni, pesa mfukoni. Mbegu za ubaya ulizopinda pindi zikiota utalia. Naiona kesho iliyopangwa na Mungu. Siri ya kusonga mbele ni kuanza.